Kesho saa 2 amkaya tuchi. Amka mgambo, likilia ujue kuna jambo. Kesho saa 2 tukutane kwa mwenyekiti wa kijiji.
Liza.
Hivi mwenyekiti, hao watu wako watakuja lini?
Ndio na mimi nashangaa, sio atafika lini.
Hao watu bwana, inawezekana wako njiani, wako wanakuja.
Au hawana tangazo kabisa tu tumejichelewesha
Tangazo taarifa wanalo, ila tu najua wako njiani, wako wanakuja.
sasa masana ya bana anatuacha kabisa.
Hatuachi sasa hivi saa 2:30 na nafikiri kama saa 3 tutakuwa tumeanza kazi.
Aisee, muda nao. Unajua sisi hapa sasa tunafanya mambo mengi. Sasa hapa sasa muda nao ni mali.
Muda ni mali najua, ila tu vumilieni tu kidogo, najua wako njiani wako nakuja.
Haya, ngoja tuvumilieni kwa sababu ndivyo ilivyo.
Na ndivyo ilivyo.
Najua tu haraka haina mibaraka kama kawaida. Ah, ni kweli.
Tuendelee kusubiria tu kidogo, na nafikiri wako wanakaribia masaa ndo haya, masaa ndo haya.
Hakuna shida. Ni kweli sasa. Na wako wanakuja tu kidogo kidogo.
Wako wanakuja
Kama kawaida. Kweli.
bwana, yale mambo ni hatari.
Nikaanzishe. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Kwa hiyo mimi nawakaribisha, nilikuwa nataka nimkaribishe mheshimiwa mwenyekiti na jambo moja mbili tatu nataka kuambia. Vipi mheshimiwa mwenyekiti, nakukaribisha.
Asante sana. Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye! Asante sana kwa kunipa muda huu. Niwashukuru sana kwa kuwa mmeitika mkutano huu. Na kuna jambo nataka kuambia. Wanakijiji oye! Huyu mnamuona ametoka mjini, ni afisa kilimo, amekuja kwa ajili ya kulima alizeti kwenye kijiji chetu. Sasa basi, inabidi kila mwananchi asiende kule pale mashamba kuruvugu kule kule karibu na mlima kule, msiende, ndo huyu tajiri huyu ndo atalimia kule. Wananchi mnasikia? Mmenielewa? Kwa hiyo ni hayo hapo. Kwa hiyo mwenye swali anakaribishwa aulize chochote. Karibuni.
Samahani mwenyekiti, nimeshangaa.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Frederick.
Endelea.
Na tunashangaa sisi wazee wa kijiji hiki ambao tunaweza tukasema kwamba ndiye baraza lako, kusema kwamba nataka uuze sehemu kama kuna mtu fulani nataka aje alime mashamba yetu kule bila sisi kuwa na taarifa yoyote ile. Na hapa unajua tuna familia bado, wengine tuna vijana washaoa na watoto, na mpaka sasa na sisi bado tuna watoto. Hivi huyu atakaye kuja kulima kilimo hicho cha alizeti, je, kina faida gani kwa sisi wanakijiji? Itatusaidia nini katika vijana wetu? Itakuwa ni faida gani ili tujue kwamba hata vijana wetu watakuja kufaidika? Lakini sasa je, kwa wale waliokuwa wanalimia mashamba yale itakuwaje? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, niombe kuwasilisha.
Kujibu swali hilo. Sasa nimewaambia ni afisa kilimo ametoka mjini, na huyu afisa kilimo sio kwamba amekuja kuwanyang'anya mashamba, nielewe hilo. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kulima, alipewa na serikali. Mimi kama mimi, hata mimi kama mwenyekiti nilipewa taarifa hiyo kwamba mwenyekiti, utangazie wananchi wako ili wajue wasiende pale Kuruvugu kulimia maeneo ya pale. Kwa hiyo huyu mtu alipewa na serikali, aliruhusiwa na serikali kabisa. Nafikiri hapo nimemaliza kujibu, nafikiri umenielewa.
Bado sijakuelewa. Bado sijakuelewa. Naomba tena. Kwa kweli kama sisi wazee na kijiji chetu navyokijua mwenyekiti, na najua kuwa na wewe unafahamu. Kijiji chetu hiki tuna mashamba yale yale ndio tunayotegemea. Wewe unaweza kusema kwamba hatukubali. Hatukubali kabisa, ambie huyo mtu kwamba haiwezekani. Kwa kwangu ni hayo.
Ndugu mwenyekiti.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili,
Unaitwa nani?
naitwa Jonathan Sauhama.
Endelea.
Ndugu mwenyekiti, sasa angalia kama hawa watoto hawa tutawapa nini kutufukuza katika mashamba yale? Na sisi hapa kijijini tunaishi kwa kulima, tunaishi kwa kulima kabisa. Wengine hatujasoma huko mjini, tukienda huko tutafanya nini huko? Hatuna kabisa pata kazi za kufanya huko. Hawa angalia hawa watoto hawa, tutakula kwao, mtakubalia tuje kula kwenu. Mimi nilikuwa na hayo mwenyekiti.
Kuna mwingine kule. Ngoja kwanza nijibu wa kwanza huyu. Sasa sio kwamba amekuja kuwanyang'anya mashamba, nishawaambia hawa watu, niwaambia kama wameruhusiwa na serikali. Kwa kama serikali imeamua, hakuna wa kupinga. Kwa hiyo inabidi mvumilie na hali hiyo, maana sio kwamba mmewanyang'anya mashamba yote, wote watalima, ila tu yale mashamba ya Kuruvugu kule mwachane nayo, pale karibu na mlima kule mwachane nayo. Ila sasa yale mengine ya kule kumuhasha kule kumuhasha mtalima, ila Kuruvugu mwachane nayo, maana serikali ndio iliamua. Asante sana. Na wewe
Sasa hiyo ni serikali gani ambayo haiwezi kusikiliza maoni ya wananchi?
Kwa jina naitwa Okoa, ni kijana pekee kutoka kwenye familia ya Jonathan. Kwa kweli ndugu mwenyekiti, hili hapa naona kama vile kuna kitu ndani yake ambacho kimejificha, na hicho kitu ndicho ambacho kimenifanya nisimame hapa. Ina maana kwamba naomba uweke wazi, serikali gani ambayo inaweza kufukuza sehemu ya watu? Mnajua wazi kabisa ni sehemu pekee ambayo tunaitegemea. Itakuwaje tukiachana nayo? Mimi hili kama mimi Okoa, mtoto pekee wa Jonathan, ili hapa siwezi nikakubaliana nalo. Nasema tena, hili siwezi nikakubaliana nalo, hata kama wazee watalipitisha.
asante sana, niliyoyaongea ni mazuri pia. Sasa kwa sababu imekuwa hivyo, inabidi Niangalie mpango ni nani, niulize vizuri serikali, nione kama itaahirisha hii mipango yao au kama watawakatia kidogo kati ya yale mashamba ya Kurubugu kule. Kama watawakatia, nitaitisha tena, nitawaitisha, nitawaambia. Ni hayo hapo.
Sio kidogo, Ruvugu ni yetu. Sio kidogo, Ruvugu ile pale ni yetu. Nenda ukaongee na hiyo serikali yako.
Yaani mimi hapa nilipo mimi mzee. Baba, bibi, babu walikuwa na
Naona tu wengine wanapinga amri ya serikali.
hatukubali kabisa.
Kama ninyi inakuwaje mpaka mpinge nani sheria ya serikali hiyo ilipanga?
Hatukubali. Hasa kama mimi hapa baba, babu, mzaa babu walikuwa nalima pale.
Bora tuairisha mkutano.
Mimi nimezaliwa nalima pale na wakati nimeshazeeka.
Ah.
Sasa wewe serikali uje hatari katukubali.
Tena wewe mwenyekiti wewe. Wewe mwenyekiti wewe. Unataka tuonane wabaya wewe.
Na serikali yako peleka huko huko.
Sisi hatukubaliana vikao vyenyewe baki navyo na wageni wako.
Tunaenda tu, tunaenda.
Sasa inabidi kaishi yangu, naona ameshakuwa marufuku. Sasa jamani, naomba kairisha kikao hiki. Serikali itakapopanga siku nyingine, serikali yenyewe inajua. Naomba tuahirishe kikao hiki.